Siku hii ilipangiwa, Bwana wa majeshi, wale waliopatana wawili, Ann and David. Mungu ishie milele, wewe kama vile maandiko yanasema ya kwamba wewe ndio unayejua siri watu wanapopatana. Wakapatana, wakapangana na wakasema, wakaambia wazazi na wakaambia kanisa, sasa tuko hapa kama mwili wako Bwana, tukiwa hapa ili hii jamii ikaweze kuanza. Mungu ishie milele, kila jambo tunaliweka kwako, hata neno ambalo tunaenda kumega pamoja tunaliweka kwako, ili likajenge maisha yetu, likajenge jamii ambazo ziko hapa, likajenge jamii ambazo zinaanza kutoka leo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, na ukatende jambo jipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakutukuza, tunakuinua, tunasema unastahili, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Tukapige makofi yetu, tumshangilie Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninapoendelea na hii mipangilio, programu yetu itakuwa imeshikana. Kwa hivyo wale ambao wako katika hali ya kukatisha keki wakuwe tayari, na pia tusisahau zile zawadi ambazo tuliletea bwana harusi na bibi harusi. Kwa hivyo nataka tujiandae because it is a marathon program. Kwa hivyo kila nimesema hivyo ili mawazo yako, kama kuna mahali unashikilia pale, kama ni kwa keki, ukuwe tayari kwa kutayarisha mambo yako, kwa sababu hatufanyi mambo kama vile huwa tunafanya siku zile zingine. Lakini nataka kidogo tukaweze kuangalia neno la Mungu ambalo linaenda kutujenga siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee kwa muda mchache sana kuhusu harusi. Amen. The original plan of God concerning marriage. Amen. Ama mpango wa Mungu wa kwanza kuhusu ndoa. Amen. Siku hizi ukisikiliza watu wengi, na nataka David na Ann munisikize vizuri sana. This is your message. Na wale wengine, wewe uko na ndoa, hii ni habari yako nitakupa siku ya leo. Ya kwamba kuna ndoa inaenda kuponywa siku ya leo. Kuna mtu anaenda kujua maana ya ndoa siku ya leo. Kuna mtu kutoka leo utaanza kutazama ndoa yako kwa mtazamo mwingine. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nasema ya kwamba kuna ndoa zinaenda kufufuka siku ya leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya yale mambo unaenda kusikia siku ya leo. Na ndoa ambayo tunaenda kuanza leo inaenda kuwekwa katika msingi ambao uko thabiti. Amen. Kuna mtu atasema leo, "I wish siku ile nilikuwa ninaoa ningesikia neno kama lile ambalo nitaenda kusema mahali hapo." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi hupenda watu wanaosema amen hata kama uko na mask. Amen. Hallelujah. Ama unafanya hivi. Praise the name of the Lord. Ninapoongea kuhusu ama mpango thabiti, ama mpango ulio wa kweli, ama the original plan of God concerning marriage, ama kana mũvango ũla waĩ wa w'o, mũvango wa mbee kuhusu mũtwaano ũla Ngai wavangĩte. Amen. Nũndũ vaĩ na mũvango. Amen. Vai mũndũ ũseũvasya kĩndũ ate na mũvango. Amen. Mũndũ ũla waseũvisye ngalĩ, amĩseũvisye na mũvango, ngalĩ ndĩũlũkaa. Tiw'o? Ngĩsĩ alĩle ũseũvya ngalĩ, ũkwĩthĩa no yũlũke na saa ingĩ no ithi na valavala ingĩ. Lakini no ngũsũngĩe o vanini kana kĩla kĩndũ kyonthe kĩseũvasw'a kĩ na mũvango. Amen. Kwoou na Ngai ĩla woombie Adamu na Eva aĩ na mũvango. Amen. Na mũvango wa Ngai ũla wa mbee waĩ naw'o nĩw'o tũũthi kũsisya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩenda tũmanye kĩndũ kĩmwe kana ũmũnthĩ tũiũneenea mĩtwaano ĩla ĩkũsoma mavukunĩ. Akai. We are not talking about equality today. Praise the name of the Lord. Amen. I know there are learned people, learned, educated. We are not talking about that. What you have read in books. Nilikuwa nasikiza mtu mwingine akisema sasa, siku hizi nikikuoa nikiwa na mali yangu, hiyo inabaki kuwa yangu. Amen. Na ukioa bibi akiwa na mali yake, hiyo inabaki kuwa yake. Eh? Sasa hiyo mali ni yake na hii ni yako, lakini sasa ile mnaanza kutafuta sasa hivi ndio yenu. Eh? Umeshasikia hiyo kitu? Sijui Anna uko na mali gani? Ama David uko na mali gani?
Ningetaka kabla sijakupatia certificate, kama ningepata dakika 2 ningejua zile mali uko nazo, na kama zitabaki kuwa zako, na ujue kama zitabaki kuwa zako, hiyo mali utaikula na watu wengine, kama ni yako peke yako. Na kama Ann uko na mali ambayo ulisema, "David, mimi hapa nimekuja na hii na hii ni yangu," hiyo sasa utafanya uamuzi mwingine siku ya leo. Na kama kuna mtu ambaye ako na kitu anaita chake, hiyo sio ile original plan of God. Hiyo sio ile mpango wa kwanza Mungu aliweka wakati aliumba mwanadamu, akaumba Adamu na Hawa. Kuna mpango wa kwanza tunataka tuangalie. Bwana asifiwe sana. Halo. Kwa hivyo hatuongei about equality. Wasichana wa siku hizi wakiwa na kazi kidogo, wakizozana, utasikia, "My friend, I'm earning, I can keep myself, I can pay my rent, I can pay my bills, I can keep myself. Otherwise, umenipata nikiwa mtu mzima." Eh? Those are the learned girls. And your parents who are taking your kids to school, wale mnaopeleka wasichana wenu shule, mwambie kwamba nikaongea na dada mmoja wakati alikuwa na shida ya kindoa. Nikamuuliza, "Dada, ni nini inakusumbua?" Akaniambia, "Mimi kuna kitu moja baba yangu aliniambia." Nikamuuliza, "Ni nini hiyo uliambiwa?" "Baba yangu aliniambia wakati alinisomesha, mume wangu ni masomo." That is what that lady told me. That the father told her that I am giving you a husband, my daughter, when I'm paying school fee and taking you to school. But let me tell you, church, that was not the original plan of God. Amen. It doesn't matter how much money you have, but when you go against the original plan of God, you are lost. You are nobody. Life will be meaningless. Hautawahi furahia maisha. Hautawahi. Why are people? There are things we need to address when we get time. Kuna mambo ambayo mtakuwa tu nitatumia lugha hizo zote. Because hatuwezi kuwa na mkalimani hata tukitaka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ĩndĩ ve maũndũ amwe tũkwenda tũmanye. Tũmanye atĩ, ve maũndũ tũkwenda tũmanye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwĩthĩa wĩna mbesa ti kw'o mũvango wa Ngai. Amen. Kwĩthĩa wĩ mũsomu ti kw'o, ũsu ti kw'o kũmaanisha kana ũkatia mũvango wa Ngai. Lakini twenda tũsisye atĩ mũvango wa Ngai waĩ kyaũ ĩũlũ wa mũtwaano. Nenda tũsyoke maandĩkonĩ vanini, nĩ kana tũkatonye kũendeea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ĩvukunĩ ya, in the book of Genesis, chapter 2, verses 21, and I'm reading. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man. And Adam said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man." Praise the name of the Lord. I want us to see now the original plan of God. Kana mũvango ũla waĩ wa w'o wa Ngai. Amen.
Amen.
Ngai ĩla wombie Adamu, ekalie ethĩa ti ũseo mũndũ kwĩkala e weka. Na asisya Adamu, ethĩa Adamu ena thĩna. Nũndũ ndena companion, kana mũtindany'a. Ndena kĩndũ kĩna mũtuo wake. Na Ngai asya, mũndũ ũũ nĩngũmũmbĩa kĩndũ kĩngĩ. Na Ngai ndaaumya kĩndũ kĩu ĩkũlĩnĩ. Ndikwona vandũ Mbivilia yasyaa kana ĩkũlĩ yakoma, kana nzou yakoma, kana ndwĩa, kana o nyamũ ila sya kĩthekanĩ ũtonya ũlilikana, ila nĩnĩlilikana nĩsyathela. Amen. Lakini o ũla Adamu, nũndũ kyaĩ kĩndũ kyumwe kĩtonya kwĩw'ana nake. Amen.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Akomwe na Ngai oosa wau na amũmbĩa mũtetheesya. Na ĩla wamwetie, Adamu ndikwona vandũ waĩ na makũlyo. Amwonie na ambĩĩa kũneena. Amen.
Amen.
Ũmũnthĩ ngakũlya David, anailyĩ ata? Amĩombea kai kasungwa kakwa. Ai mandizi makwa.
Ĩi velemende yakwa. Yaani, mũthenya ũla wamwonie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ĩnda tũthi kĩlungu kĩu kya katatũ kya Mwambĩlĩlyo. Twambie mũthya wa 9 na nĩngũsoma. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked and hid myself. And he said, Who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof commanded thee that thou shouldest not eat? And the man said, The woman thou givest to me to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. Praise the name of the Lord. I want us to see something here. Nataka tuone kitu hapa. Ndio wakati nilianza nikaanza kusema ya kwamba tunataka tuangalie mpango solo. Hata ukiangalia kwa serikali yetu, if you ask Joy, atakwambia tuko na vikundi zile zinapewa pesa. Vijana na wamama. Kila mahali vijana na wamama. Yaani vijana, the youth. Na wale youth wengi ni wasichana. Lakini we don't have a male ama men ama our youths who are men empowerment. Na wamekuwa so much demoralized that they don't even know the house who are here. Amen. Bwana asifiwe sana. I want God to help us that we can touch all corners. When you get such an opportunity kuongea na watu. Bwana asifiwe sana. Eh? That is why unaona there are things. Na wazazi wale mlio hapa, tafadhali, nataka niongee na nyinyi. Amen. Lakini mtoto anakuja na simu kisaizi hiki. Eh? Hutaki kumuuliza ulitoa wapi? The other time ndio utasikia choka ilimkata mahali. Which is very dangerous because the parents have slept on their jobs. Wamelalia kazi zao. Eh? Msichana wako ati amefika form 4 amesoma. Hakuna siku mtoto atakuwa mkubwa kuliko mzazi. Am I talking?
Yes.
Bwana asifiwe sana. Am I talking?
Amen.
Hata kama hujui hiyo Kizungu. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama hujui Kizungu unaweza mwambia you are stupid. Hiyo huwezi shindwa. Na sio kwa kutukana hiyo. You have the authority as a parent. Let me tell you, the Bible in Ephesians chapter 6 says that children, obey your parents. Amen. Because in that kuna command imetoka kwa Mungu ambayo ataishi sana ulimwenguni. Amen. So you are next to God. Kwa sababu mtoto wako kukutii inampatia lifespan ya kuishi miaka nyingi. Eh? Kwa hivyo mwambie wewe ni stupid. Kuna mambo hujui, mimi najua. Hata kama umesoma, ukasoma ile inaitwa mamunyu. Amen.
Amen.
Kuwa courageous. Bwana asifiwe sana. Si ati ameenda university sasa, msichana wangu ako university. Eh, unaambia kila mtu ako university. Ako university. Ako university. Unajua university peke yake. Bwana asifiwe sana. That is why wakiolewa wanaenda pia kukalia mabwana zao. Today I'm preaching in a funny way, but I have to do it like that. That is how it is coming. Amen.
Amen.
Hello?
Hello.
Bwana asifiwe sana. Because it was not the original plan of God. Amen. Kila mtu alikuwa na laini yake. Nataka uangalie hapa, wakati Adamu na Hawa wakawa pale, na ikafanyika ya kwamba wamekosea, Mungu akakuja akapata wamejificha. Wakati Adamu aliulizwa, akasema ni yule mwanamke. Akasema ni nani? Yule mwanamke ulinipatia. Adamu, Hawa naye akasema yake. Lakini aliangalia vile, I think Adam alikuwa anafikiria hapa kutatokea divorce. Amen.
Amen.
I think that was the thinking of Adam, that there is going to be divorce here. But it was not like that. Amen. Because the original plan of God is that you cannot separate those people that God has put together. Amen. You cannot separate them. He punished them, but he never separated them. Amen.
Amen.
They are inseparable. You cannot separate. Amen. I think Adam wanted to hear God say something. Alikuwa anataka kusikia Akisomea Hawa amwambie wewe umefanya nini? Kwenda sako nje ya shamba ili Adamu abaki. Haikutokea hivyo. Amen. Kila mtu alipeleka mashtaka yake, akasema, baadaye wakasikia wanaonyeshwa mlango. Eh? Wewe ni mjinga, uliwachia bwana bibi yako naye bibi. Kwa hivyo nyinyi endeni pamoja. Eh? Vumilianeni pamoja. Vumilianeni pamoja. Bwana asifiwe sana. Mtakuwa mnakula njanjo pamoja. Bwana asifiwe sana. Kila kitu mtakuwa mnafanya pamoja. Lakini if you look at the accusation, I think they thought that God is going to come out with something that will justify, ambayo itahesabia mmoja haki. Amen. Hello? So what am I saying? What am I saying? Ninasema nini? Ninasema ya kwamba the step, whatever you do and whatever you have been doing. Amen. Ukifanya ukisema bibi yangu ndiye alifanya hivi, inaletanga shida kwa mboma yako. Amen. Inakuleteanga shida kwa mboma. Eh? So mtakula matunda ya makosa mnayofanya. Boma nyingi hazina amani leo. Mtu alifanya kitu akifikiria kwamba ni yeye anafanya. Na because there is no, hakuna, lazima watu wakishikana waendelee. Adamu akafikiria kwamba akifanya hivi, Hawa ndiye amefanya hivi. Akifikiria Mungu atawafungulia mlango kidogo, Mungu hakuwafungulia mlango. Amen. Kwa hivyo naweza sema kwamba hata Mungu anajua kushikanisha, hajui kutenganisha. Hata sisi tunajua kushikanisha, hatujui kutenganisha. Si mtu aseme amen. Si Bwana apewe sifa. Amen. Kama Mungu hajui kutenganisha na hakutenganisha, hata sisi amen. Ani utakimbia kwa mchungaji ukisema sasa David ameanza kungoja saa 9 ya usiku. Na mimi nakuuliza, unampeanga chakula? Eh? Kwa nini nakula kwa hoteli? Sasa ulikuwa unafikiria niseme David is a very bad man. Eh? Bwana asifiwe sana. Kwani Adamu aliambiwa nini? Amen. Walipeana, kwani Adamu aliambiwa nini? Walipeana ripoti tofauti, wanajibiwa tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni afadhali ukae katika ule mpango wa kweli wa Mungu. Ukikaa katika ndoa, katika mpango wa kweli wa Mungu, ndoa utaifurahia. Wale wameolewa hapa ni wangapi? Nyinyi mnanyamaza kwa nini? Amen. Ninasema ya kwamba ukikaa katika ndoa, in the original plan of God, marriage will be enjoyable. Nimesikia watu wakisema, oh, najua oh, hata wale wasichana wako hapa najua wakianza kutaka kuoa watavunjwa moyo. Wataanza kuambiwa hata wale wameoa kwa harusi siku hizi wanakosana. Eh? Si fulani alitupa pete. Amen. Hiyo maneno siku ya leo tunaileta chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Na hii ndoa tutaweka pete na itafaulu na watakaa kwa amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na harusi zitaanza kuendelea. Amen. Harusi zitaendelea. Hiyo maneno yote watu wamekuwa wakisema ya kwamba ati harusi ni kitu gani? Harusi ati oh fulani, wanaanza kukupatia mfano. Wacha nikwambie ni hiyo lakini sio hii. Amen. Amen. Ni hiyo hata sio, nataka mtu aseme ni hiyo lakini sio yangu.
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 Amen. Hata ndoa yako iwe na amani, hiyo ingine isikuwe na amani, lakini sema ndoa yangu iwe na amani. Kwa sababu mpango wa Mungu kwa ajili ya ndoa ni ndoa iwe na amani, na watu wabarikiwe, na watu watoto wao wabarikiwe, na watoto wa watoto wao. Na Mungu akikupatia kuishi miaka mingi, uone wakikaa katika utawala, uone wakitawala, uone wakiendelea. Bwana asifiwe sana. That is the original plan of God concerning marriage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us not discourage people. Wewe na wewe kama umeokoka, tetea kindu kiki ya Yesu. Wewe si tuwe tetea kindu kiki ya Yesu. Eh?
Andu makauvoya ukatwana. Lakini jambo mmoja. Kindu kĩĩ kya Yesu tũikĩtetei. Amen.
Amen.
Tumwĩtetei kĩndũ kĩĩ kya Yesu.
Yesu ndiye rafiki, rafiki wa kweli.
Sema jicho,
jicho lake Mungu limewekwa wazi.
limewekwa, Haleluya.
Likichunguza mienendo yetu.
Jicho lake,
jicho lake Mungu, limewekwa wazi.
haleluya, Haleluya.
Likichunguza mienendo yetu. Mchana uko kwa Yesu, usiku kwa shetani.